BAT. Hiyo barabara vile vile, those two roads are under our program ya annuity and we will come back to you shortly. Wakati tutaanzisha hizi, tutahamia kule kuona hizo barabara zinaweza kutengenezwa kwa njia gani. Again, Bishop, nataka ujue hatujasahau, I still have it in our program. Nilienda wakati nilikuja kanisani kulikuwa na vumbi nyingi, na nilikwambia ya kwamba hiyo vumbi tutaishughulikia na tuko njiani kuishughulikia. Vile vile tuko na Technical Training College hapa Manyatta. Tulianzisha ikachelewa kidogo, lakini sasa tumeikamilisha. I also want to commit that the government of Kenya is going to, we are in the process of procuring equipment ya hiyo college. Tumeweka karibu milioni 50 ya kutengeneza equipment ya hiyo college ndio tuweze kuharakisha matayarisho ya watoto wetu kupata ujuzi, kupata taaluma za teknolojia mbalimbali ili tuweze kuwajumuisha katika kupeleka taifa letu mbele. Tuko na mambo mengine mengi, barabara za hapa town zilikuwa zimeharibika. We have a budget for upgrading the town roads, about 15 kilometers in town. We are going to work on them. I'm sure those who live in town know that there is that program that is ongoing. Hiyo kazi yote mimi nataka niwahakikishia kwamba tutaendesha, kwa sababu ndio maana mlituchagua, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi kama naibu wake na serikali ya Jubilee, na hiyo kazi tutafanya. Mipango mengine haya mimi nataka niwaambie, tukienda mbele, Kenya yetu tuko na changamoto vile viongozi wamesema. Tuko na changamoto ya mambo ya corona, imetuharibia uchumi, imetuletea matatizo mengi kwa sekta ya afya. Tuko na biashara nyingi zimeharibika, na tuko na vile tunapanga kuhakikisha kwamba nafasi za kazi zinapatikana, kwa sababu ukienda kwenye kila familia utakuta kuna watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi, na hiyo ni changamoto kubwa katika taifa letu la Kenya. Vile vile tuko na hali ambapo watu wengi hawawezi kufanya biashara. Uchumi wa Kenya umerudi chini, na uchumi wa Kenya iko kwa mikono ya watu wachache. Tuko na watu wengi zaidi ya watu milioni 16 hawana kazi ya kufanya, hawana biashara ya kufanya, na ni watu wa taifa letu la Kenya. Hawa watu milioni 16 wanaokula chakula lakini hawafanyi kazi, hawafanyi biashara, ni changamoto kubwa kwa taifa letu la Kenya, na ni lazima sisi kama viongozi tutafute suluhu ya haya matatizo, na suluhu ya haya matatizo haiwezi kuvalishwa sura ya kabila na haiwezi kuwa na mipango ya jamii fulani ama kona fulani. Inahitaji a national approach. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba msikuwe na wasiwasi. Hii changamoto tuko nazo, Mungu atatupatia njia na tutazishughulikia, kwa sababu tuko na imani ya kwamba vile tuliweza kutekeleza mambo mengi pale nyuma, tukajenga reli, tumejenga barabara nyingi, tumeunganisha stima sehemu nyingi, tumejenga hizi ma technical training college. Tukimaliza na kazi hii ya dharura, hii emergency ilitokea ya BBI, tutarudi kufanya hiyo kazi na tutaitimiza. Hii ya BBI kuna wenyewe, na vile mumesema, mumeuliza ya kwamba hizo vitabu ziletwe wananchi wasome. Mimi nilikuwa nimesema kwa sababu kazi ni nyingi, Mimi nisaidie president katika ile kazi ya maendeleo ya barabara hiyo, stima, maji hiyo. Wengine pia washughulike na hii ya BBI. Na